Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Kishki TV katika kipindi chako pendwa cha Ijue Qur'aan. Leo tena tumekutana kwa mara nyingine kwa lengo la kujifunza sifatul huruf, ambayo ndio mada yetu endelevu ambayo tulikuwa nayo kabla, tunaendelea nayo, na tulifikia katika herufi dad ambayo hatukuweza kukamilisha kwa kipindi kilichopita. Sasa tunaendelea kukamilisha kipindi chetu na herufi yetu hiyo ilikuwa ni kiporo. Hatimaye Allah akituwezesha kuweza kuendelea na herufi zijazo. Tulisema dad ni katika herufi zenye sifa sita, na tuligusa kidogo sifa ya kwanza jahar, lakini sifa pekee ilikuwa alistitala. Tukianza na aljahr. Jahru, ndugu mtazamaji, dad ana jahar. Jahar tulisema ni kudhihiri au kishindo. Tunaposema jahar, maana yake wakati herufi tunaitoa huwa inatoka ikiwa na kishindo. Rakhawa tulishaieleza, ulegevu, lakini maana yake wakati herufi inatoka inaambatana na sauti na hewa. Istila tumeshaelezana, tafsiri yake ni hali ya juu, lakini maana yake ni kwamba wakati herufi tunaitoa kunapatikana sauti nene. Lakini itbaq tulishasema ni kuziba ile sehemu ya hanaku nini, dhaharul lisan inakutana na hanakul a'la kwenye kinywa chetu, kwa hiyo inakuta inabanana kule juu. Hiyo ndio inaitwa itbaq kwa kutumia dhaharul lisan ma al hanakul a'la. Kwa hiyo maana yake wakati herufi tunaitamka ulimi huwa unashikana hapo. Lakini ismat tulishatoa tafsiri yake kwamba kunyamaza, lakini lengo la ismat katika matumizi, wakati herufi tunaitoa basi tunahitaji kidogo kujiandaa, hatimaye kuitamka ile herufi. Maana yake tusiburuze herufi, tuitamke kwa kiwango kinachohitajika na muda unaohitajika. Safir tulisema tafsiri yake ni mruzi, lakini maana yake wakati herufi tunaitoa itaambatana na sauti mchakato yenye sura ya mruzi kama tunavyoita, lakini sauti inayotoka kuweza kusikia mtu mwingine ambayo itavuma kama mruzi, ndio safir. Kama tulitoa mfano s au z, itakuwa hiyo nzito na jahari iliyoambatana nayo, au kama tulivyoona katika tutakavyoona Mungu akipenda kwenye tulivyoiona katika sin, katika zayo na sad tulipoona. Sasa dad kama tunavyoiona, jar tulisema ni kishindo. Kama ni kishindo, maana yake itakuwa na sauti nene yenye kishindo na sio mchakato. Tukisema istitala, istitala tafsiri yake ni kurefusha au kurefuka. Istitala ni kurefuka, yani enyewe inakuwa refu. Makusudio wakati tunaitamka herufi dad inatumia tokeo refu, ndio maana wakasema hii herufi ina sifatul istitala, ina sifa ya kurefuka kwenye tokeo lake, manake ina sifa ya urefu. Kule ndani ya kinywa kuna meno yamejipanga namna hii, ukishaingia ndani tu ulimi ukikaa hapa. Huku kuna makanyagio yale makubwa tunaita magego. Sasa ulimi huu unakuja hapa, unalala umubavuni, ukingo wa ulimi unagusa hapa kwenye meno, wakati huo huo unagusa hanakul a'la. Kwa sababu hivi vidole vyangu virefu haifanani na hanakul a'la, ngoja nivifupishe nifanye kama meno, ndio meno haya. Kwa hiyo ulimi ukilala hapa, pande nyingine inagusa kule hanakul a'la namna hii. Ukigusa kule hanakul a'la, huku ndio kinywani, unagusa namna hii, huku imegusa na huku juu imegusa upande wa pili. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunasema hafatul lisan ma adras, ma al adras, adras al ulya, meno ya juu, magego ya juu, mpaka yanakwenda kwenye meno yale ya kukamatia huku.
Namna hii. Ncha ya ulimi inaishia hapa kwenye jino kabla ya mwisho la kuja, ili kuja katika thanaya al-ulya itakuwa hapa. Sasa hapa ikigusana namna hii, hii ndio inaita istitala. Unaona imeanzia huku mpaka huku parefu, tofauti na matokeo yote ya herufi yanakuwa mafupi. Hiyo ndio inaitwa istitala. Imeitwa istitala kwa sababu inatumia sehemu kubwa. Sasa kwa mfano wa matumizi praktiko tunafanya hivi: L, ba, ba, badun. Hii ndio matumizi badun. Kwa hiyo ile inagusa magego, alafu juu inashikamana na hanakul a'la, yule upande mwingine. Kwa hiyo wakati tunaitamka hii, kuna hewa inajaa, tunasukuma kutoka ndani kule tumboni, tunaisukuma kwenye ule ulimi, alafu inaachia, inaachia, inatoka hiyo herufi. Kama huku kungelikuwa na tundu kwenye mashavu, tungesikia inavuma kama dhau. Sasa huku hakuna. Kwa hiyo ndio utakuta inagigimaa pale pale, inagugumia, ndio utakuta badun bad, hewa inaingia, lakini sasa haitoki kutokana na nini? Kule hakuna tundu. Sasa wengine ndio hapo wanapitiliza kwa sababu ya nini? Sifa hii arrakhawa iliyopo hapa. Rakhawa kwa sababu inaendana na hewa, lazima tufanye dhadun dhadun min fadlillah. La, ile hewa inagonga kule, sio inatoka hapa. Min fadli, la, usiseme min fadli, a min fadl, kwa sababu ungekenua zaidi fadl ingetokea huku, lakini huku kuna hii nyama laini inazuia, ndio min fadli, fadli, min fadlillah. Na ukigonga fadli umeharibu zaidi, kwa sababu umeleta ile itirab sehemu si yake, kwa maana qalqala, na hapa hakuna qalqala. Hii herufi ina sifatul itbaq, na itbaq tunavyosema itbaq inapatikana ndani kwa ndani. Tunayo itbaq, maana tunatabik, tuna utabik ulimi, tunaufanyia itbaq ulimi na hanakul a'la inakuwa alafu tunagonganisha kule na magego, ile ukingo mmoja ule wa upande wa kushoto tunasema Sasa ile hewa ikienda inakuwa hakuna pa kutokea, ndio inagugumia kule ndani. Sasa usije ukatolea huku ukasema ndio nimeipa rakhawa. Hapana, hewa tayari imeshafanya kazi yake, imetoka na imepita. Hakuna sababu ya kutolea huku, utatoa kitu kingine na sicho ulichofundishwa. Kwa hiyo sikiliza, fuatilia, angalia. Dad, dad, dad. Idrib bi asaka al-hajar, sio idrib bi asaka al-hajar. Kwa hiyo wengi ukosea na kusema idrib au min fadlillah. Hii si sawa, sio sawa. Min fadlillah, fadlillah, sio fadlillah. Itatokea hapa au itatokea fadli, haifai na sio sahihi, na hiyo itakuwa herufi nyingine na utakosa thawabu ya Qur'ani na unaweza kupata dhambi na kulaaniwa kwa sababu ya nini? Ya kusoma vibaya ili hali hujafundishwa hivyo. Rubba qari alqur'ani walqur'anu yal'anu. Usilaaniwe na Qur'ani, utapotea, sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, yakikulaani wewe uponi. Kwa hiyo tunapozungumzia dad tunazungumzia herufi nzito. Ni katika herufi nzito kwa maana nzito, bali Waarabu wenyewe wenye lugha yao wanakwambia afsahu man nataqa bidadi Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Aliyemfasaha wa kuitamka herufi hii alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni herufi ya aina yake. Allah alimwepesishia kuitamka pande zote mbili bila kutofautisha. Ba ba, akitamka huku na huku kama vile ametamkia upande mmoja tu. Kwa hiyo insha Allah tuta breki kwa muda kidogo, alafu tuendelee na herufi zijazo pale Allah atakapotukadiria, tukiwa tumetamatisha na hiyo yenyewe kwa upande wa kuipa haraka. Insha Allah Twende breki, tutarejea tena. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Qur'an tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Kuelekea msimu mpya wa masomo, Al Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al Hikma Boys Secondary School jijini Dar es Salaam.
Iliyopo Mikwambe Kigamboni.
Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Pia shule ina maeneo maalum ya michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia.
Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 na kuendelea.
Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Boys Secondary School.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715890283, 0687928880, 0713359737 na 0749897531.
Al Hikma Boys Secondary School, never lose hope.
Naam. Baada ya breki, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, katika kipindi chako cha Ijue Qur'ani, tukiendana na mada yetu sifatul hurufi, ndani ya herufi dad, tukiipa fatha tunasema ba, tukiipa fatha tunasema ba, tukiipa kasra di, tukiipa dhamma tunausondora mdomo au tunaufanya kama chupa bu. Wakati huo kule ulimi umekaa vile vile katika adrasi ile hana nini, hafatul lisan imeshikamana na adrasu al-ulya katika janibi al-aisar. Wakati huo upande wa pili ile janibi al-ayman ya ulimi, kwa maana ukingo wa pili unashikana na hanakul a'la pamoja na wasatu al-lisan, tukikamilisha herufi hiyo. Lakini ikiwa na sakna, tumesema kwa mfano, tulitolea mfano neno fadl, tunasema fadl, fadli, fadlu, adrasu, adrasu. Lakini ikiwa na shadda ndivyo hivyo hivyo, wadduha, wadduha, kwa sababu ina sifatul ismat. Wadduha, sio sema wadduha, utaharibu. Fata maelekezo, Allah atakupatia rahma. Hii ilikuwa herufi dad, tushaijua ina sifa pekee ni istitala, inatumia sehemu refu. Lakini pia kwa angalizo, herufi hii huwa inatamkwa tena kwa maelekezo mara ya pili kama sad. Sadi walikosea pia wenzetu Waswahili walijisahau wakasema kama swadi, walisema swa, na hii walisema dad, isiwe dadi, hapana, sio na wao. Hii ni Dad, kama tulivyotamka sad, sa, na hii ba, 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 na sio swa au ba, ba na wao, hapana. Tamka tu ba, usitamke ba. Ba, dui haipo. Ukitaka kujua haipo, ipatie dhamma. Kama utaleta hiyo wau yako haitathibiti, hakuna tena, huwezi kuleta dhamma. Sasa ukiona haikubali haraka dhamma, jua wewe umekosea. Natakiwa haraka zote zikubali. Kwa hiyo hakuna dhu wala su, hapana. Kwa hiyo ba, di, bu itakubali. Lakini ukisema dwa, dui, basi na dhamma utupatie. Ukishindwa wewe umeharibu. Lakini bahati nzuri hakuna mashindano katika masala ya dini. Sisi tunatakiwa maelekezo, fuata maelekezo, wewe ndio utapona, kwa sababu dini ni utaratibu wake mwenyewe Allah akiupitisha kwa Jibrail afikishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ndio alimwambia rattilil Qur'ana tartila. Kwa Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu alisema warattilil Qur'ana tartila, maana yake aisome Qur'ani bitajwidi, bil ihsani au bitahsini. Ndio tartil. Kwa hiyo sasa wewe ukisoma tofauti unaharibu Qur'ani ya Allah, utaadhibiwa. Kwa hiyo insha Allah hatuko kwa ajili ya kuadhibiwa na Allah, tuko duniani tumtambue Mungu, tumpokeshe Allah kwa kuisoma Qur'ani yake vizuri. Twende katika herufi inayokuja ambayo baada ya dad, naam, tuna herufi miongoni mwa herufi zetu zenye sifa sita, qaf. Nini? Ta. Nasema qaf, hapana. Herufi inaitwa taun. Herufi ta ni katika herufi zenye sifa sita. Sifa ya kwanza ya ta, ta aljahr. Sifa ya pili ya ta ashiddatu. Sifa ya tatu ya ta isti'la. Sifa ya nne ya ta al-itbaq. Sifa ya tano ya ta al-ismat. Sifa ya sita ya ta al-qalqala. Naam, hizo ni sifa sita za ta. Inafanana na dad, sifa ya kwanza. Sifa ya pili imeachana, dad ana rakhawa, yeye ana shida, lakini wameenda sawa kwenye isti'la, wameenda sawa kwenye itbaq, lakini wameenda sawa kwenye ismat. Mwisho kabisa wameachana na dad, yeye ana qalqala. Ta. Herufi ta pia matamshi yake waliyakosea pia, au walijisahau, au walipita njia ya haraka haraka kwa kufikiria kwao kwamba tukisema hivi ndio itakuwa sawa, kama ilivyokuwa wametumia dad, wakasema dwa au sad, wakasema swa, sad, swad. Na hii nayo walisema twe. Hii walienda mbali zaidi, walisema twe, walitumia imala twe. Kwa hiyo si sawa na wao yao hawaiachi ile twe. Na hii Si aibu kwamba mwanadamu kukosea au kujisahau, ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo wewe ukishaelewa tu badilika, na usione tabu, kwa nini mimi nikasomeshwa hivi na nacheleweshwa? Hapana, badilika tu, alafu mambo yanaendelea. Na usimdharau mwalimu aliyekufundishaga ile inaitwa toe. Hapana, amepiga kazi huyo. Ina maana sasa hivi wewe unasoma Qur'ani vizuri, ikiwa nafuata asi unasema ta. Sasa badilisha kidogo, kwa sababu hii inaweza kusababishia vitu vingi, kuleta imara sehemu sio, kwa sababu ulishazoea. Haya makosa madogo madogo ya wazi yanakuwa ni makubwa kwa Allah, kwa sababu unaweza wewe kujibadilisha vitu ambavyo Mungu anaweza kukusamehe, vile vimeshindikana kwako kibinadamu, ukimuomba Allah anakusamehe. Lakini kitu unaweza badilika. Ndio maana tupo ili kuweza kusaidiana kwa pamoja. Nami nisichokijua na niambia wewe, kile ambacho tunajua sisi tutakwambia wewe. Twende pamoja, sikiliza vizuri, Allah atakusaidia wewe, mimi na mwingine, ili Qur'ani isomwe kiwa sawa. Inasomeka taun, herufi ni taun, ta ta taun. Tunatumia tarafu lisani maa dhahri lisani, lakini incha ya ulimi inagonga katika nuta'il fami au pale katika usuli thanaya al-ulya, kwenye ile fizi lithatu al-ulya, tunasema ta, ambapo pale pale ndo tuliipata herufi dal, ila dal anatumia incha. Huyu anaanza na dhaharu lisan mpaka tarafu al-lisan, herufi ta. Kwa hiyo insha Allah baada ya kuijuza herufi hii ni ta na sio twa, ni sio twe, kabla tujaingia katika kuijuza zaidi kwenye sifa zake na kuja kuipractice kwa pamoja kivitendo, basi kutokana na muda wetu umetutupa kidogo, tutakomea hapo leo insha Allah, ili turejelee tena siku nyingine Allah akituwezesha kwenye kipindi chetu hiki pendwa cha Ijue Qur'ani, tutamalizia insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.